Yule mtu amevaa kitambaa cheupe, mstari huu wa pili, amefunika kitambaa cheupe kichwani.
Amina. Oh yes.
Yes.
Amina.
Yule naye ana kitu kinamnyonya maziwa.
Kweli kabisa, sio uongo.
Amina. Oh yes.
Magonjwa kila siku, matatizo kila siku.
Eh?
Kila siku naumwa kweli kabisa, unavyoongea sio uongo.
Amina.
Sasa yule hafi. Yule hafi. Isipokuwa kile kitu kitakapokuwa kinamnyonya kila baada ya miezi 4 lazima kiue mtu kwenye familia anayotoka.
Jesus.
Kila baada ya miezi 4. Kwa hiyo ndugu wengi watamuona yeye ni mchawi, lakini yeye sio mchawi.
Unavyoongea si uongo. Mpaka sasa hivi wananiona mimi mchawi, watoto zangu wote wanapata shida, hawapati kazi. Mwanangu wa kwanza ana kazi, wa pili ana kazi. Kwambia twende kwa mchungaji hawataki, twende kwa mganga hawataki. Wapo tu wana kazi. Mimi ndo baba ndo mama, na sina ninachokifanya. Ninachokishika chote hakuna.
Na wanakuona kwamba wewe ndio mchawi.
Wote ndugu zangu hawanipendi. Unavyoongea yani sahihi kabisa. Hivi na hivi ninavyokuambia, jana nimetoka kugombana na mdogo wangu. Ananiambia mimi mchawi, namchukia watoto zangu na
Unanyonyesha.
si uongo unaposema, kweli kabisa.
Unanyonyesha. Natamka yeyote ambaye unatumikishwa hapa na kuzimu na hujui, hiyo mamlaka isifanye kazi kuanzia leo kwa jina la Yesu.
Jesus.
Yeyote ambaye kuna mamlaka ya kuzimu imepanda ufalme kwenye maisha yako, huo ufalme na uvunja kwa damu ya Yesu.
Ndio. Oh yes. Jesus.
Huo ufalme na uvunja kwa damu ya Yesu.
Power.
Huo ufalme na uvunja kwa damu ya Yesu.
Uvunjike.
Hebu inua juu mikono yako, sema ufalme wowote uliopandwa kwenye maisha yangu kuanzia leo na uvunja kwa jina la Yesu.
Ufalme wote uliopangwa kwenye maisha yangu kuanzia leo kwa jina la Yesu.
Na uvunja kwa jina la Yesu.
Na uvunja kwa jina la Yesu.
Na ulaani.
Na toka!
Toka! Toka!
Toka!
Toka!
Toka!
Toka!
Toka!
Toka!
Toka!
Toka!
Toka!
Toka!
Toka!
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Amen.
Amen.